Habari yako?
How are you?
Umetoka wapi?
Where are you from?
Morogoro.
Umetoka Morogoro. Mke wako yuko wapi?
Ndio. Yupo Dodoma.
Kwa nini umemwacha?
Sina mawasiliano miaka 3. Nilipata changamoto, nilipata COVID 21, nikapata ajali ya gari 22, mwaka jana nilipata stroke. Nimepona South Africa kwa msaada wa Mungu.
Don't worry. Usiogope.
Usiogope.
Sawa, sawa baba.
Sawa eh? Wakati unaniangalia hapa, malaika wa Bwana alitua nyumbani kwako.
While you're looking at me here, the angel of the Lord went to your home place.
Amina.
Mke wako anatafutwa na wewe unatafutwa.
Your wife is hunted. You're also hunted.
Na wote mnatakiwa kuondoka.
And both of you are supposed to go.
Mke wako anatafutwa na wewe
Your wife is in hunt. You also
Natafuta.
unatakiwa.
in ambush.
Na wote kinachotakiwa ni damu.
Both of you, what is needed is blood.
Damu ikishaenda maana yake hampo.
When the blood goes, that means you're gone.
Sasa hivi ninapozungumza,
As I speak right now,
kila kona kuna mawimbi.
every area there are two options.
Ujasiri wa kufanya mambo yenu
The confidence to do your things does not exist.
unazimwa kila itwapo leo.
It's brought down every day.
Mmepigwa matokeo mpaka zile motivation ya maisha.
You're stricken down with evil. Until the passion of life has gone low.
Ni kweli baba.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
So nakutetea, mke wako itakuwaje?
I fight for you. Wife.
Bro, una vita vya familia.
There is family war.
Sawa eh?
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Mke wako anaitwa nani?
Elizabeth.
What's name?
Lakini tunamwamini Mungu kabisa.
Naamini Yesu. Kabisa.
Totally.
Siogope.
Do not fear.
Hii ngoma tunasitisha, mengine tutamaliza.
We postpone this case and we will wind up other issue.
Amina.
Tumpigie Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hivi ni wangapi katikati yetu wana imani kwamba Yesu ameshinda mauti?
How many in our midst believe that Jesus has conquered death?
Oh yes.
Wote mmenyoshewa fimbo.
All unto you are risen unto a stick,
Lakini kwa neema ya Mungu tunaipiga stop.
but by God's grace,
Na hiyo mbegu lazima itoke.
that seed must come out,
Na utukufu wa Mungu lazima muione.
and the glory of God must be seen.
Amina.
Ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini eh?
Listen carefully.
Ninakuona kwenye kinara ya hili taifa.
I see you in the lampstand of this, the tower of this nation.
Amina.
Ninakuona kwenye
I see you in the tower,
Kinara.
cha utawala kwenye hili taifa.
Amina baba.
leadership tower, this nation, and the source of all this is the ability you
Na chanzo ya haya yote ni uwezo ulio nao.
Amina baba.
carry.
Wanakudhibiti ili usije ukatokea ukaonekana.
They blocking you so as you cannot be seen.
Amina.
Sijui unanielewa ninachoongea.
Ni kweli baba.
I don't know if you understand me.
Ninakuona kwenye utawala wa nchi
I see you in leadership
Amina baba.
kama kiongozi.
as a leader of this nation.
Ni kweli.
Na wasichotaka ni hiyo nyota kutokea.
And what they do not want is that star to
Na huyu mwanamke ni mwombaji, anakutetea, mnashikana mikono.
And this woman is a prayer warrior. She fights for you. You will hold on and pray.
Kwa hiyo wameona ili tusipate shida tuwapige wote chini.
So as you cannot be troubled, let us bring them down.
Amina.
Ufi hafi,
You won't die, she's not dying.
Amina.
kusudi la Mungu litasimama.
Amina.
God's purpose will stand.
Glory to Jesus.
Yesu makofi mazuri.
Glory to
Make a good
Ni
Jesus.
clap for Jesus.
vizuri kuelewa kwa nini nakutetea.
It's good that you understand. Why am I fighting for you?
Sawa eh?
Ndio baba.
Ili utakaposimama ujue kwamba unapaswa kuwaje.
So as when you stand,
Wameanza kuwapiga matokeo kabla ya haya yaliyokuja kutokea.
they have started striking you before this
Na kuanza kwa block kwa namna tofauti tofauti.
in various ways.
Unajua ukidhibitiwa kiuchumi, maana yake umedhibitiwa kifikra.
You know, when you're blocked financially, that means you're blocked
Hebu
Ni kweli baba.
mentally.
nyosha mkono wako juu, sema Yesu,
Raise your hands and say, Jesus,
Yesu, nahitaji
nahitaji utetezi wako kwa
I need your defense
utetezi wako
utukufu wa jina lako.
for the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako.
Ukidhibitiwa kiuchumi umedhibitiwa
When you're blocked financially, you're blocked.
na umedhibitiwa kiheshima.
And you're blocked in honor.
Usiogope. Huyu malaika kuna kazi anafanya. Na baada ya hapa utaona nuru ya maisha yako.
And after here, you see the light of,
Amina baba.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Na umekuja siku nzuri.
and you have come on a good
Amina.
Siku ya watawala.
the day of legends.
Glory to Jesus.
Hey! Come out! In the name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
Yes. Baba huyu anafunguliwa baada ya kupita kwenye changamoto mbalimbali kwa muda mrefu, na amefika madhabahuni, na wakati huu sasa anahudumiwa kwa mkono wa Mungu kupitia mtumishi wake.
Niangalie.
Look at me.
Sema Yesu wangu,
Say, my Jesus,
Yesu wangu,
nitetee. Pe
fight for me.
nitetee.
Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Pastor Joe, nataka tuongee na familia yako kabla hujaondoka.
Sawa.
I want us to talk to your
Sawa eh?
Sawa baba.
family before you go, so as things
Tuweke mambo sawa.
Sawa.
can be rectified.
Kwa sababu kuna vitu vya ndani wamevuruga.
Ni kweli.
Lakini usiogope.
Do not fear.
Sawa baba.
Niko hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina.
I'm here for God's glory.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.